Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na shirikisho hili kuweza kutangaza ligi 10 bora barani Afrika kwa mwaka huu 2023 2024, ambapo tunakwenda kutazama ligi hizi 10 bora kwa sababu ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League imeweza kuingia miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika. Hii ni kutokana na ushiriki wa vilabu vinavyoshiriki michuano mikubwa ya inayosimamiwa na CAF. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club ambao wameweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, sambamba na Yanga Sports Club wameweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi vimeweza kuviondosha vilabu bora hapa barani Afrika. Ukiangalia Simba wameweza kuwatoa mabingwa wa ligi ya pale nchini Zambia, huku Yanga Sports Club wakifanya hivyo kuitoa timu bora kutokea katika nchi ya Sudani. Hapa tukienda kuongelea El Merreikh, bila kusahau tumeishuhudia klabu ya Singida Big Stars imeweza kushiriki kombe la shirikisho na klabu hii imeweza kutolewa katika raundi ya kwanza dhidi ya Future kutokea katika nchi ya Misri, lakini klabu hii imeweza kutoa upinzani mkali kwa Future. Kwa hiyo tunaona kushiriki kwa vilabu hivi sambamba na Azam ambao walitolewa katika raundi ile ya awali, basi kwa upande mwingine kumeweza kuifanya ligi ya Tanzania kuweza kuingia katika ligi 10 bora barani Afrika kwa sasa. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni Mtanzania, hebu nenda eneo la comment katuambie wewe unaishabikia klabu gani hapa Tanzania. Je, ni Simba, ni Yanga, Mtibwa Sugar ama Azam? Shuka eneo la comment hapo tuambie wewe ni mshabiki wa klabu gani. Sasa hii ndiyo orodha ya ligi 10 bora barani Afrika kwa sasa. Ligi inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni ligi ya nchini Libya, ambapo nashuhudia Libya ni miongoni mwa nchi ambayo inatoa wakilishi katika michuano mikubwa ya kimataifa inayosimamiwa na CAF kama Al Ahly Benghazi, tunashuhudia wanatokea Libya. Kwa hiyo tunaona nchi imeweza kuingia nafasi ya 10 katika ligi 10 bora barani Afrika. Lakini nafasi ya 9 ni Sudani. Tunafahamu Sudani ni nchi ambayo ina ligi nzuri na tunashuhudia nchi ina vilabu vikubwa kama El Merreikh na klabu ya soka Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tunashuhudia nchi ya Sudani kwa sasa ligi yake inakamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Lakini ligi inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika ni ligi ya Angola. Hapa tukienda kuongelea nchi ya Angola ina vilabu vikubwa kama Atletico Petro de Luanda, kuna Primeiro de Agosto. Kwa hiyo tunaona nchi ina vilabu vikubwa, na ukiangalia kwa sasa nchi imeweza kutoa mwakilishi mmoja katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea Petro Luanda wameweza kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ligi hii ipo katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 katika ligi bora barani Afrika ni ligi ya DR Congo, ambapo tunashuhudia katika nchi ya Congo kuna vilabu vikubwa kama AC Vita Club, kuna klabu ya TP Englebert Mazembe, Kunguru Weusi hao. Tunashuhudia TP Mazembe wameweza kurudisha ufalme wao mara baada ya kuqualify ama kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbuke TP Mazembe ni klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Football League sambamba na zile timu nyingine 7 ambazo zimeweza kuchaguliwa. Kwa hiyo tunashuhudia ukubwa wa Kongo na ligi yao basi kwa sasa upo katika nafasi ya 7. Kwa hiyo ligi ya Kongo ipo katika nafasi ya 7. Lakini nchi inayokamata nafasi ya 6 kwa kuwa na ligi bora barani Afrika ni Tanzania. Hakika hili halipingiki, ligi ya Tanzania imekuwa kweli kweli kama tulivyokuambia hapo awali. Simba, Yanga Sports Club wameweza kuleta changamoto ama wameweza kutoa challenge kubwa kwa vile vilabu ambavyo vinakutana navyo katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo tunaona ligi imepanda na kwa sasa ipo katika nafasi ya 6. Lakini ligi inayokamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika ni ligi ya Tunisia, ambapo tunashuhudia katika nchi ya Tunisia kuna vilabu vikubwa kama Etoile du Sahel, kuna klabu kubwa kama Esperance, na vilabu hivi vyote viwili vimeweza kufuzu michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona Tunisia ipo katika nafasi ya tano ligi yake kuwa bora. Lakini nchi inayokamata nafasi ya nne kwa ligi yake kuwa bora ni Afrika Kusini ama South Africa, ambapo tunashuhudia ligi yake pale almaarufu kama DStv Premier League. Basi ligi ni ligi bora, na tunashuhudia kwa upande mwingine nchi timu zake ambazo zimeweza kushiriki ni klabu moja ambayo imeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunaenda kuongelea Mamelodi Sundowns, ambapo klabu hii pia itakwenda kushiriki African Football League. Na bila kusahau klabu ya Orlando Pirates waliweza kutolewa katika raundi ya kwanza ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ligi ya pale Afrika Kusini ni ligi bora, ambapo hata tunashuhudia vilabu vya pale vinapokutana wenyewe kwa wenyewe vinapeana changamoto kubwa. Lakini ligi inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika ni ligi ya Algeria, ambapo tunashuhudia nchi ya Algeria ni miongoni mwa taifa ambalo lina nguvu katika soka barani Afrika. Hakika hili halipingiki, hata vilabu vinavyotokea katika nchi ya Algeria ni vilabu vya moto kweli kweli. CR Belouizdad ni klabu kutokea katika nchi ya Algeria ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine miongoni mwa klabu ambazo zimefanya poa sana. Lakini ukiachana na ligi ya Algeria kuwa nafasi ya tatu kwa ubora, nafasi ya pili kwa ligi bora barani Afrika kwa sasa inakamatwa na nchi ya Morocco, ambapo ligi ya pale inafahamika kama Botola 1 ama Botola ligi, ambapo tunashuhudia ligi kwa sasa inakamata nafasi ya upili kwa ubora barani Afrika, ambapo tunashuhudia katika nchi ya Morocco ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kutoa wakilishi katika michuano ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini bahati kwa upande wa klabu bingwa, nchi hii imeweza kumtoa mwakilishi mmoja ambaye ni Wydad Athletic Club. Lakini kwa upande wa FAR Rabat inaonolewa na kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ambaye ameweza kufuzu kucheza michujo ile awali. Timu hii imeshindwa kusonga mbele, lakini ndio hivyo, Morocco bado taifa hili katika upande wa klabu wana nguvu kweli kweli, na tunaona taifa hili linakamata nafasi ya pili kwa ubora wa ligi yao barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ligi yake kuwa bora barani Afrika ni nchi ya Misri ama Egypt, ambapo tunashuhudia nchi ni miongoni mwa taifa ambalo lina nguvu kweli kweli, hususan katika swala la soka la vilabu. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya Al Ahly ndiyo klabu namba moja kwa ubora barani Afrika, na klabu hii inatokea Misri na ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ubora wa Al Ahly unaibeba ligi ya pale nchini Misri na kulifanya taifa hili kuwa nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona ligi bora kwa sasa barani Afrika ni Egypt, ambapo Misri tunashuhudia mpaka sasa imedhihirisha ubora wake mara baada ya vilabu vyake vitatu kuweza kufanikiwa kusonga hatua ya makundi katika michuano ya CAF. Tukiongelea timu ya soka ya Futures, ni timu kutokea Misri ambayo imeweza kuitoa klabu ya soka Singida Big Stars katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, bila kusahau klabu ya soka ya Pyramids sambamba na Al Ahly kutokea Misri, zote zimeweza kusonga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inadhihirishwa kwamba ubora wa taifa la Misri ni pale wanapokutana vilabu vingine. Ukiangalia katika timu nne ambazo zinatolewa na CAF kwa uwakilishi wa michuano ya kimataifa, basi vilabu vitatu kutoka Misri vimeweza kufuzu, mbili zikifuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, huku moja ikifuzu kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo taifa kubwa kwa sasa ambapo ligi yake ni bora barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania tuko nafasi ya sita. Hakika Simba, Yanga zinatubeba katika uwakilishi wa ngazi za vilabu katika swala la mpira wa miguu kimataifa. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa ligi ya Tanzania kuwa nafasi ya sita. Kwa upande wako kwa jicho la tatu kama mshabiki unaiona ligi hii ikifika namba ngapi kuelekea katika siku zijazo? Shuka eneo la comment hapo kwa maoni, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.